Mfahamu George Floyd, Marekani mweusi aliyeuawa na kifo chake kusababisha maandamano makubwa sana nchini Marekani na nje ya Marekani. Watu weusi wengi wameuawa Marekani kwa ubaguzi wa rangi, lakini kifo cha Floyd kimekuwa na hisia zaidi duniani. Floyd amepoteza maisha, lakini katika ukuaji wake alikuwa anacheza soka nchini Marekani kwenye klabu ya Yates High School Lion katika mji wa Houston mwaka 1992. Ilipofika mwaka 2007 alikamatwa na kosa la kupora na mahakama iliweza kumwamuru kufungwa miaka 5 jela. Hata hivyo, Floyd alikuwa na miaka 46. Alikuwa anajulikana sana katika mji wa Minneapolis ambapo hadi umauti unamkuta Mei 25 ya mwaka 2020. Ni miongoni mwa watu wa Kimarekani ambao walikuwa wanatafuta tonge la kila siku kwa kukabiliana na changamoto za kimaisha ya hapa na pale. Kifo chake kimesababisha huduma za umma pamoja na huduma za kiafya kuwa hafifu sana, hata janga la kiuchumi kwa Marekani kutokana na maandamano yanayoendelea kila siku nchini humo. Floyd amekulia katika miji ambayo ina idadi kubwa sana ya watu wenye asili ya Afrika katika miji ya Houston pamoja na Texas, ambapo inapatikana kusini mwa jiji hilo la Minneapolis. Wanafahamika sana watu wa huko kwa maisha yao ya kawaida sana katika utafutaji. Lakini pia majina makubwa katika tasnia ya muziki nchini Marekani yameanzia huko. Msanii Beyonce amekulia katika mji huo. Drake, mwana hip hop raia wa Canada, pia amekulia maeneo hayo ambayo yanaelezwa kuwa watu wenye mawazo ya muziki, wenye utamaduni wa hip hop wanapatikana haswa katika jiji hilo. Licha ya majina makubwa kutokea huko, bado kuna changamoto kubwa kama umaskini, ubaguzi wa rangi na ukosefu wa usawa kiuchumi umekuwa ni siri iliyofichika katika mji huo na miji mingine ambayo inapatikana nchini Marekani. Muda wote nikiona mtu ambaye sio mwenyeji wa maeneo haya, huwa namwambia kuwa hakuna umaskini kama hule maeneo ya Minneapolis. Kuna shida kubwa sana, ni miji ya kihuni haswa, aliweza kusema Lonnie Lillard ambaye alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa George Floyd alipoweza kuongea na BBC. Bado watu wanaishi kwa shida mno, milio ya bunduki kawaida sana huko. Maisha huko ni magumu sana, haiwezekani kukwepa matukio kama hayo, aliweza kuongeza Lillard ambaye anaimba muziki aina ya hip hop. Floyd alikuwa anajulikana sana katika shughuli za uratibu wa majengo. Pia alikuwa ni maarufu sana kama mwandaaji wa tofali za kujengea majengo. Alikuwa ni mtu mwenye miraba 4 akiwa na futi 6 na inchi 6. Katika timu ya Johnny Yates High School alikuwa akivalia jezi nambari 88 katika kipindi hicho akiwa anasakata kabumbu ya Amerika. Lakini baadaye alionekana angefaa kucheza mpira wa kikapu katika timu ya chuo cha Florida ya Kusini ambayo alikuja kuhamia huko mwaka 1993 hadi mwaka 1995 kwa mujibu wa CNN. Maisha ya Floyd yaliweza kubadilika ghafla mwaka 2007 baada ya kukamatwa kwa wizi na madai ya kutumia madawa ya kulevya, ambapo baadaye aliweza kutupwa jela miaka 5. Baada ya kutumikia kifungo, Floyd alitoka jela na kuanza kujihusisha na shughuli za serikali ya mitaa na uokaji katika mji wa Houston. Akawa karibu sana na watu akijitahidi kuondoa dhana potofu dhidi yake. Ilipofika mwaka 2017, kuna video ilitoka na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii iliyokuwa inamuonesha ameshikilia silaha, jambo lililopelekea kuongeza hofu ya watoto kurudi mapema sana majumbani. Familia yake mwaka 2018 ilihamia katika mji wa Minnesota baada ya kushawishiwa na marafiki zake pamoja na ndugu wa kiroho kupitia mpango wa kidini. Rafiki yake Christopher Harris alisema Floyd alikuwa anatafuta mwanzo mpya wa maisha mapya na safari salama. Hasira juu ya kifo cha Floyd kimewafanya wapiganaji wengi kutoka maeneo tofauti tofauti duniani na hasa hapo Marekani kupinga maonezi hayo kwa ukubwa zaidi yaliyofanywa na polisi wa Minnesota. Zaidi ya watu 1600 wamekamatwa kutoka katika miji miwili na majimbo 15 kutokana na maandamano ya kupinga uonevu wa mauaji ambayo yamekuwa yakifanyika nchini humo dhidi ya watu weusi na polisi. Bwana Lillard ambaye alijitambulisha kama mtu wa amani amekuwa akiwahamasisha watu kuandamana zaidi ili haki za wanyonge kusikika zaidi katika maeneo mengi duniani. Aliweza kusema George Floyd alikuwa na moyo mzuri kwa wote, alikuwa mtu wa watu mwenye roho ya kusamehe. Kwa nini auawe? Na hiyo ni historia fupi kuhusu maisha ya George Floyd toka alipoweza kuzaliwa mpaka kufariki kwake baada ya kifo chake kilichosababishwa na askari polisi wa Marekani. Shukrani sana. Mimi naitwa Jimmygodfrey.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Bye bye.